Lolote, kwa sababu na nyinyi mna hisia kama mimi nilizonazo, mnamjua nani ambaye anafaa kufanya kazi na Karia, nani ambaye hawezi kufanya kazi na Karia. Naomba mniletee ambaye anaweza kufanya kazi na Karia, tusije tukapelekana nyuma huko. Na sasa hivi nitafanya kazi kwa mbali, wenyewe mtashirikiana pamoja nyinyi. Katikati hapa kuna maneno yamesemwa kwamba bodi ya ligi wanaelekezwa na president, wanaelekezwa na nani. Naomba mtuletee mtu ambaye hatapokea maelekezo hata kama ni ya president ambayo hayako kwenye kanuni, hayako kwenye utaratibu. Anaweza kumwambia president no, lakini pia asikubali akafungua mlango akaletewa ushauri kutoka nje. Nawaomba kabisa, mimi nawapenda na upenda mpira. Muda wangu nitakaokuwa kwenye mpira nataka niondoke au tuondoke na wale ambao tutakuwa tuko pamoja katika generation yetu, watu waweze kutuzungumza hata kama hatuko duniani. Tumepitia vipindi vigumu, ni vipindi vigumu tumepitia, na niliwaambia kwenye mkutano mkuu, ni kama chuma kilipita kwenye moto au dhahabu imepita kwenye moto ili iwe bora zaidi. Kwa hiyo tumejifunza. Sasa kule tulikotoka tusirudi lolote, kwa sababu na nyinyi mna hisia kama mimi nilizonazo, mnamjua nani ambaye anafaa kufanya kazi na Karia, nani ambaye hawezi kufanya kazi na Karia. Naomba mniletee ambaye anaweza kufanya kazi na Karia, tusije tukapelekana nyuma huko. Na sasa hivi nitafanya kazi kwa mbali, wenyewe mtashirikiana pamoja nyinyi. Katikati hapa kuna maneno yamesemwa kwamba bodi ya ligi wanaelekezwa na president, wanaelekezwa na nani. Naomba mtuletee mtu ambaye hatapokea maelekezo hata kama ni ya president ambayo hayako kwenye kanuni, hayako kwenye utaratibu. Anaweza kumwambia president no, lakini pia asikubali akafungua mlango akaletewa ushauri kutoka nje. Nawaomba kabisa, mimi nawapenda na upenda mpira. Muda wangu nitakaokuwa kwenye mpira nataka niondoke au tuondoke na wale ambao tutakuwa tuko pamoja katika generation yetu, watu waweze kutuzungumza hata kama hatuko duniani. Tumepitia vipindi vigumu, ni vipindi vigumu tumepitia, na niliwaambia kwenye mkutano mkuu, ni kama chuma kilipita kwenye moto au dhahabu imepita kwenye moto ili iwe bora zaidi. Kwa hiyo tumejifunza. Sasa kule tulikotoka tusirudi. Tunapokaa hapa sijui tuna timu 4 group stage, sijui tuna timu 4 kafu. Tutakapokuwa daraja limevunjika, hatutakuwa tuna hayo, tutarudi tutalia na kusaga meno. Mimi niwaombe, niwatakie kila laheri. Mimi niko pamoja na nyinyi kwa kuendeleza mpira, siko kwa ajili ya maslahi ya mtu yoyote, na nadhani wengi mnafahamu. Wengine mmenitengeneza, wengine nimepita kwenye mikono yenu, na niliko hapa yatakiwa mjisifie kwamba mmemtengeneza kijana, amekuwa hapa na akaja akasimamia taasisi. Mumlinde, mumsaidie. Asanteni sana, niwatakie kila laheri mkutano wenu. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana mzee wetu Wallace Karia kwa hotuba nzuri. Ni hakika tumevuna mengi kutoka kwenye hiyo hotuba, na bila kupoteza wakati nimkaribishe kaimu mwenyekiti wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania mzee wetu Nasoro Idrisa kwa ajili ya neno shukrani kwa mgeni rasmi.